Kwanza kabisa, kama ameamua kukutenda, ameamua kutokupenda. Imamu Shafi anasema hivi rahimahullah, ukiwa unamsalimia mtu kwa bashasha, ya akhi salamu alaikum, naye anageuza uso wake pembeni, na wewe geuka nenda zako. Maana yake mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Mnamuona mimi hapa ndugu yenu Sheikh Othman Maiko, siku zote mimi nasemaga wallahi lazim, na huu ndo msimamo wangu na wewe uwe msimamo wako. Yani mimi niko tayari kumpenda mwanamke ambaye hana mvuto wa sawasawa kwangu kwa sababu ananipenda, na niko tayari kumwacha mwanamke anayevutia kwa sababu hanipendi. Mapenzi si huku tu, nikupende wewe tu, nikugharamikie wewe tu, nikunyenyekee wewe tu, nikuombe wewe tu. Mapenzi ni huku na huku, mahusiano ni huku na huku, sio upande mmoja. Sayyidina Adam Abul Bashar na Ummina Hawa Ummul Bashar. Mama Hawa alimpenda Sayyidina Adam na Sayyidina Adam alimpenda Mama Hawa. Sayyidina Ibrahim alimpenda Mama Sara na Mama Sara alimpenda Nabii Allah Ibrahim alayhim wa ala nabina salatu wassalam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake wote walimpenda naye aliwapenda. Hakuna hata mmoja alikuwa anafosiwa fosiwa mapenzi. Na wewe ukiishi na mtu kwa sababu ya wajihi wako, una kitu tu ndo anaishi na wewe, lakini hakupendi, hakutaki, na wewe unajikomba, ndoa haipiti miaka 10, mtaachana tu, na umelimbikiza ugonjwa mapema. Unamjua huyu ananipenda au hanipendi. Ndoa nyingi zenye changamoto, umekubali kuishi kwa maumivu. Ndio maana tunasemaga usikubali kumuoa mtu ambaye hajakupenda, au usikubali kuolewa na mtu ambaye hakupendi, baadaye hatakupenda zaidi. Hapa tunakosea sana hapa. Hapa tunapakosea kwa kiasi kikubwa mno, na tunajidhulumu wenyewe nafsi zetu. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, mtu ambaye unamuona hakupendi, na wewe tafuta njia ya kutokumpenda, na ili usimpende na usiumie. Jambo la pili, kwanza kabisa futa namba zake. Kwanza kabisa delete kabisa namba zake. Sio una delete namba alafu zimekaa kichwani. Sio umedelete namba alafu umeziweka kichwani. Au sio una delete namba alafu unampiga vijembe kwenye status. Hayo mambo acha. Ukijipendekeza kwake, alafu nikwambie kitu kimoja, mtu akiwa hakupendi ndo hakupendi. Tamamu eh? Ukizidi kumsogelea unazidi kudhalilisha na yeye anazidi kukuburuza. Alafu wewe unajitia akili unasema hapana, huyu kuna kitu kafanyiwa. Kafanyiwa na nani? Si mapenzi yameisha tu basi. Wazungu na maneno yao wanasema true love is not work, work is to get who loves you. Kupenda si kazi baba, kazi kumpata anayekupenda. Na wanasema hao wazungu action speak, vitendo, afaal, vitendo au action zinaongea kwa sauti zaidi kuliko maneno. Mapenzi si maneno, mapenzi ni vitendo. Vile vitendo ndo vitakupelekea utajua huyu mtu ananipenda. Hakuna upendo wa ndani kwa ndani, hiyo habari hakuna. Hiyo habari hakuna. Ukiona mtu tu hakupi muda, hiyo ni alama ya kwanza hakupendi. Yaani mtu yoyote, sikiliza maneno haya, unampigia simu, halo baba fulani, subiri subiri subiri, nakupigia, niko na watu, subiri nitakupigia baadaye. Ukimpigia kazini, niko busy, subiri nitakupigia tatu baadaye baadaye, asante, nitaongea. Huyo hakupendi, kwa sababu hakuna kazi inaowa keep busy watu duniani, hakuna kazi inamfanya mtu kuwa busy duniani kama mahusiano, kama mapenzi. Mtu anaweza akawa ni pilot anarusha ndege, lakini huku ana chat akaiona message ya mpenzi wake. Ndio maana mtu anaitwa mpenzi kwenye simu huwa unaandika jina la tofauti kabisa. Mapenzi yana nguvu kuliko majabali. Mapenzi.
Lakini ukiona wewe kidogo tu unapewa muda baadaye, ngoja nitakupigia, subiri subiri, huyu hana mapenzi ya dhati na wewe. Lakini ukiona unampigia anashika mpaka wale waliomzunguka bwana. Mimi mara nyingi hapa nina vijana wangu hapa kwenye ofisi yangu nina vijana wangu. Mara nyingine nimewaambia kabisa, sikilizeni wanangu, wakati wa kazi nikikuona unachezea simu na kunyang'anya mpaka jioni ukiondoka ndo nakupa. Lakini utamkuta Shamiri kajificha huko anachati anachati, utamkuta mwingine kajificha huko, akimwona ustadhi yuko wapi, ustadhi amsomea mtu, basi anachukua ile simu. Ufikiri wanafanya nini? Mapenzi na wake zao. Ufikiri kuna chengine chochote? Kama si chengine, mtu anaongea na simu afu anacheka kaacha mdomo wake, yaani mpaka anapata usingizi. Shehe huyo, ngoja shehe, tutaongea baada. Yaani hata sijafika shehe, nilikuwa naongea na mama, nikamwambia embu mama ndo kaandikwa my love. Ambia mke wangu kidogo mgonjwa, nikamwambia hapana bwana, wewe umeoa juzi, basi kila saa tu. Mapenzi na kiasi ana sehemu yake. Fanya dua, soma ruqya, fanya hivi, kanya, endesha gari vizuri, endesha gari vizuri. So mapenzi yana shughuli, yanawasha moto ndani ya nafsi. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ili kumsahau mpenzi wako kirahisi ulompenda, jambo la mwanzo kabisa delete. Jambo la mwanzo kabisa futa namba yake. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, jitahidi usiwe na dhikrayati zake, usiwe na kumbukumbu zake, ima katika diary yako, ima katika laptop yako au katika simu yako. Kumbukumbu zake zote futa. Futa meseji zake. Kuna zile meseji za zamani tamu, unakuta usiku unaziangalia, na usiku ulali, unaziangalia zile picha mmepiga kwa pamoja, zile ndo zinakuumiza zile zote, minya hivi afu delete, ingiza dustbin. Na hiyo dustbin yenyewe pia futilia mbali zisipatikane. Hilo jambo la pili au la tatu. Kwa hiyo kumbukumbu zake zozote. Lakini pia jambo la nne, waeleze rafiki zako kuhusiana na ile issue. Usiwafiche rafiki zako, maumivu yataendelea. Sababu watakuja kuuliza siku moja, shekhe, shemeji anaendeleaje? Waeleze kabisa rafiki zako, mimi tayari nishaachana. Kwa hiyo kitu chingine, kumbukumbu zake uondoshe, lakini pia waeleze jamaa zako kuhusiana na kuachana naye, kuhusiana na kuachana naye. Nafikiri kitu kimoja, kuna mambo kumi mazuri sana ambayo haya ukiyafanya, wallahi utamsahau kwa haraka sana yule mtu ambaye amekuumiza. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vya kuzingatia, kwanza, ukiachwa ujitathmini, ujichunguze, kwa nini uliachwa? Kwa nini uliachwa? Pengine ulikuwa na mdomo sana, ulikuwa haumhendo mpenzi wako. Usipojichunguza unaweza ukapata mpenzi mwingine ukaachwa, ukawa wewe ni mtu wa maumivu. Kwa hiyo unafungua ukurasa mpya, kwa nini kaniacha, imekuwaje? Lakini sasa ukishajitathmini, tumia fursa kujiweka sawa kabla hujatafuta mpenzi mwingine. Lakini sasa pia akiwa amekuacha, mara nyingine umekosewa wewe, ni hulka yake tu, ni shida yake, basi yale mambo nilokuambia yazingatie. La kwanza kabisa, usiwe na kumbukumbu zake, zile picha za pamoja zote futa. La pili, usiwe na mawasiliano naye tena, futa namba zake. La tatu, waeleze jamaa zako, waeleze jamaa zako. La nne, hasa kwa upande wa wanawake, kwa sababu wanawake wanapenda sana, basi wewe mwanamke ukiwa mtu umempenda sana, usisuse na usihukumu wanaume wengine waliobaki kwamba wote ni baba na mama mmoja. Ili kumsahau kwa haraka, ni vizuri ukaingia katika ndoa nyingine, katika mahusiano mapya. Haya mahusiano mapya haya yataleta kheri, yataleta baraka sana. Kidonda utabakia nacho. Kuna baadhi ya watu hawataki tena olewa, washakasirika. Hapana, Hii ni kuomba Mungu. Kwa hiyo ukiona wewe imetokea hali kama hii, isikuumize kwa muda, bali safari moja hufungua safari nyingine. Waweza ukaingia sehemu kwa mpenzi mwingine ukasema, ama siku zote nilikuwa wapi? Kumbe Mungu kalileta katika kheri hii. Na mtu anayekupenda utamjua tu, yani vile ulivyo, make kila mmoja Allah kamwekea wake, vile ulivyo unakuta anakukubali. Lakini wewe unaishi na mtu anakuwa na kinyaa, hata kukisi na wewe hawezi, hata kushare na wewe maji ya kunywa hawezi, kila kitu wewe na yeye negative na positive vikikutana vinapiga short. Lakini wanaopendana jasho yao ni moja, mate yao mamoja, hushare pumzi zao, hukumbatiana mara kwa mara, hawabaguani, hawaonani kinyaa. Yani kima cha chini, mtu anayekupenda dhaatia yuko tayari kushiriki na wewe kile kitendo cha kupiga mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishia mswaki na Saida Aisha, hata siku ya kufa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alitia mate yake katika mswaki akayatia katika mdomo wa Mtume Muhammad. Angalia wapenda nao sallallahu alaihi wasallam. Wewe je, ukiingia kule bafuni unaanza kugusa mswaki wangu hajaugusa. Wewe una mswaki tu unaugusa wewe, kanunulie mwingine. Hasa wewe ndo una maradhi ya kuambukiza au namna gani vipi? Basi wapenzi walioshibana hata wakila katika sahani, basi yule mlaji hali kwa mkono wake hata siku moja. Mke hula kwa mkono wa mume na mume hula kwa mkono wa mke, hulishana, huyu anachota anamlisha na huyu anachukua anamlipiza mpaka sahani inaisha. Lakini mtu anakula haraka haraka, akiona pale mke wangu atagusa, anaishia pale, anaona kinyaa. Kilichobakizwa na mke hagusi. Huu upendo hamna, upendo hamna. Ndio maana unakuta wakilala pamoja hawawezi kugeukiana uso kwa uso. Ambaye bwana, mimi sitaki muhemee. Wewe bado upo tu. Unakufa na kisu shingoni, wewe bado upo tu, hakupendi huyu. Umeona? Mpaka uhemee huku, hemea kule, geukia kule, mimi sipendi. Umeona? Na ndio maana sasa twende tukalale basi. Hataki kulala na wewe mapema, wewe lala na kuja, wewe lala na kuja. Na utamwona akilala pale kitandani anageuka geuka shingo, mara kageuza kichwa chini, mara miguu juu, mara sema leo joto chumbani, mimi nitalala hapa sebleni. Hataki mlale kwa pamoja. Haya yanaweza akatokea upande wa mwanaume au upande wa mwanamke. Mtu anayekupenda kidhatia hupenda pia kukutambulisha kwa watu. Mtu asiyokupenda hataki ujulikane na wenzie kabisa, wala na ndugu zake. Ndio maana kuna baadhi ya wanawake wamekaa muda mrefu, yani ndugu wa mume hakuna anayemjua hata mmoja. Ukiona mtu kamjua basi msela msela tu, lakini mtu utanitambulisha lini kwa ndugu zako? Basi husikia wewe umeolewa na ndugu zangu, umeolewa na mimi eh? Ha, nenda basi wakakupe matumizi. Hapana, sio hivyo, sitaki. Kwani wewe una wasiwasi gani? Mimi ndugu zangu najua wenyewe. Mbona mke wako mkubwa anajuana nao? Raha ya ndoa uonane na mashemeji, mjoini huku na huku furaha, lakini wewe huendi kutambulishwa, umekaa tu ndani mpaka wewe mwenyewe unachoona, mwenzangu hata nikifa sina ninayemjua katika ndugu zake. Hataki kabisa. Na ukizaa naye hana mapenzi na wale watoto, hawezi kumbeba mtoto, aliye atakavyomkalipia macho yamemtoka. Ah, mi usumbufu sitaki, nishachoka saa hizi. Haya ni mashaka makubwa, na haya yote ni kulazimisha mapenzi. Ukimwona mtu hakupendi, wallahi achana naye. Lakini pia ukiona umeachwa upendwi, usiendelee kung'ang'ania, utakufa. Fungua ukurasa mwingine mapema. Kwanza muombe Allah subhanahu wa ta'ala, pengine ni Ibilisi kaingia akayumbisha ndoa yako, kaleta shida katika ndoa yako. Umefanya visomo, umeenda usiku na mchana, unaona hakuna dalili, basi tukubali kwamba nimeachika, riski imekwisha, kwishnei. Sasa maisha mengine yaendelee, hakuna sasa tukutafutie mwingine. Ah, sitaki hata kusikia.
Maana yake kiukweli na kiuhalisia, wale watu wanaofanya counseling, yani wanatakiwa wakupe maneno mabaya ya kukuvunja moyo, achana naye, usiwasiliane naye. Basi wewe pale unagombana, je, baada ya tamu nipe njia, mmekuja hivi. Yani wewe utaka ushauriwe ule ujinga, na kila mtu utaka umueleze masaa 50. Mwisho unajikuta inakuchoma, unakonda, unaumwa. Wanawake wanalia sana kwa sababu ya kuachwa, wanamwaga machozi mengi sana. Sasa cha msingi kabisa, asokupenda achana naye. Lakini unajua kwa nini mapenzi yanakuumizeni? Kwa sababu kuna vitu mlifanya. Yaani mtu sio baba yako, sio mama yako, kila unachomiliki ulimwandikishia, majumba, maduka, sijui mashamba. Mwisho sasa alikuwa anataka akutumie tu, hakutaki, masheri yote umeandika jina lake, basi naye anakuacha, hakuachi hata na chochote. Wewe unakuja kuanza moja sasa, kila kitu kina jina lake, utasema nini sasa? Hapo ndo unapoumia. Mume si kwamba ndo ndugu yako namna hii, uwe na akiba, uishi na tahadhari, kuna leo na kesho, hujajua kesho yako iko vipi. Mapenzi yapo, lakini mapenzi saa nyingine yana uchachu, unatokea tu, riski inakatika tu. Unajua unaweza ukapendana na mumeo au na mkeo mpaka mkafanana, mpaka watu wakajua ni ndugu, lakini tahamaka tu kama umeme unavyokatika bu, ile ndoa haipo tena. Na watu si kwamba wanaachana kwa sababu hawajazaa, mara nyingine wamejukuna wanaachana. Hayo mambo yakiharibika tu ndio yashaharibika, yashaharibika. Wenyewe wanasema hayana msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa ukishaona mambo haya yameshatokea, kwanza tuliza kichwa chako, zidi kumwelekea Allah. Lakini jengine, mtu kama hakupendi usilazimishe upendo. Unawezaje kumpenda mtu hakupendi? Hapa kuna kitu kama kinauma, kwa sasa naomba nimsahau. Miongoni mwa vitu vya kukusahaulisha, weka hard. Kwanza kufanya kazi zako kwa bidii, kusoma Qur'ani kwa wingi sana, kufanya adhkari kwa wingi sana, halafu usikae usiku mzima unamwaza yeye, waza na vitu vingine, waza na mambo mengine, isiwe ni yeye tu, yeye tu. Huu utakuwa ni mtihani mzito, tena mtihani wa hali ya juu, na haujulikani mwisho wake unakuwaje. Namba yake unaisema simpigii, afu baadaye unampigia. Mara hivi hivi hivi, umeidelete, huna msimamo, kesho unaenda kuitafuta. Ukimpigia akipokea mara moja, wewe tayari ushaenda mbio na hata haja kuita. Usikubali kufanya vitu kama hivi. We nawe una thamani yako. Anayesema hiki cha nini hiki, mwingine anasema nitakipata lini. Na kuna watu wanakusubiri uachike tu wakulee, tena wanajua kulea hatari. Wewe umeshangaa, umeng'ang'ania tu huo muogo mchungu huo usiolika. Nenda kale miogo mingine inaolika. Huyu mzee ndo tayari hakutaki tena, wewe una shida gani mpaka ufe naye? Kwa hiyo hizi nukta tutazipanga vizuri za kuhusiana na kuumizwa, lakini leo acha nikome hapa kwa sababu wakati wa Aisha umeingia. Lakini nina nukta 17 sijazipangilia vizuri, lakini nitazipangilia na pengine nikazitoa Ijumaa haswa, zinazosema jinsi ya kumwacha unayempenda, jinsi ya kumsahau unayempenda kwa urahisi. Nitaitoa leo, sikupanga kuitoa, ni mapema sana. Hii darasa nilipanga nitoe baada ya siku mbili, lakini nitaipangilia vizuri. Itakuwa ya moto moto, itasaidia jamii, watu hawatulia tena na watatesa kwa zamu. Watatesa kwa zamu, nao watawaliza wapenzi wao. Na kitu cha mwisho nikwambie kitu kimoja. Unajua mtu ukiwa kwanza akijua unampenda sana anakunyanyasa. Nikupeni siri ili la mwisho. Unamuona kuna mtu mwingine ni mjeuri lakini anakupenda. Hapendi kuauti na wewe, umeona? Kila saa anakukosoa. Kuna anaowapenda zaidi, lakini sasa dawa ya moto ni moto. Ukimuona mtu hana time na wewe, hebu na wewe rudi roho yako nyuma. Ulikuwa muda wote unamlazimisha mapenzi, hivi sasa na wewe muiginoi. Umeona, ulikuwa unaishi kwa hofu ukimuona kama Mungu mtu, akishafika mume wangu, puuza hizi hali. Yani unamvuta kwa karibu, mtingishe kidogo, utaona anakuja mbio.
Utaona humpigii simu kutwa nzima, utaona anaanza kutafuta, mbona kimya bwana, nakutafuta mimi au hunipendi sana? Umeona? Ah, kawaida. Si kawaida bwana. Sasa huu unachosababisha kubwata ni nini? Si ushaniambia utaniacha? Niache hata sasa hivi. Wewe ushapata mtu mwingine. Inawezekana. Si riziki tu. Si riziki tu, kwani mimi ulikuwa unajua tokea zamani? Unamkuta. Sasa mke wangu huko tunafikaje? Sasa si umeyaleta wewe, ulikuwa unawaka nini? Unachojiwasha nini? Alafu siku hizi naona unakuwa jeuri, unapanda kichwa juu. Wewe ndio sababu. Na ushanitoka rohoni. Mimi nimekutoka, litamshughulika. Nimekutoka rohoni mimi. Wewe umenitoka roho wewe. Ambia kwani nini? Kwani wewe unanipenda? Utasikia tanza mimi nakupenda bwana. Yote haya mimi nafanya, nagombana na watu kwa ajili yako. Wewe ni upendo. Sasa kama ni upendo uniheshimu. Usione kama umeninunua. Takuacha sasa hivi mimi. Watu wengi wananipenda tu, fikiri wewe peke yako. Anakuwa na adabu, anashuka. Lakini wewe ba fulani kasirika, uko tayari kugombana na mama na baba kwa ajili ya huyo tu. Hapana bwana, usiwe hivyo. Ukiwa mnyonge katika mapenzi hufaidi mpaka siku ya Idi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.